Mwanajeshi wa kikosi cha maji aliyemfyatulia risasi kijana mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 18 katika lango la bandari kuu ya Moba mjini Moba Port amezuiliwa toka siku ya Jumatano Mei 8. Kwa mujibu wa viongozi wa serikali ya tarafa, mwanajeshi huyo amekamatwa na vijakazi wa ujasusi katika kijiji cha Ntoto mwambaoni mwa ziwa Tanganyika alikofichama kwa uhusiano na viongozi wake wa kijeshi. Alifahamisha hayo mwendesha mashtaka kwenye mahakama ya kijeshi katika mazungumzo na administrator wa tarafa Mumbere Kagen Didier katika ofisi ya tarafa Nsongola. Administrator wa tarafa Mumbere Kagen Didier alithibitisha kwamba mwanajeshi huyo mhalifu amewekwa mikononi mwa mahakama ya kijeshi kwa kufuatiliwa kisheria kesi inayomhusika kuhusu uhalifu huo kabla ya kutumwa huko mjini Kalemie.
Tunashukuru sana kwa maservisi yetu tekniki ambayo tunakuwa nayo kwa Moba. Na shaba yetu kwanja, bwana journalist, ilikuwa huyu bwana tumukamate, kwani walikuwa wamemficha wenzake, walikuwa wasamkimbiza, lakini tukapiganisha pamoja na maservisi tekniki yetu ambayo nakutaia watu wa ANR pamoja na wale wa DGM, na ndio unaona tunamubamba. Wakati tumekusha kumbamba, tunampeleka kwa servisi yetu ingine tekniki ambao wanaita servisi ya auditora. Wanaangalia kama atapata malipizi gani, me bila kukuficha na bila kuficha wakaaji wote wa Moba, wa raia wote wajua kwamba huyu bwana ambayo alipika mtu masasi kwa Moba Port, Kugra Port, wajue ya kwamba tumekwisha kumunasa na anapatikana ndani ya gerezani.
Akiendelea kusema, Mumbere aliitisha wakazi wa tarafa ya Moba kuonyesha bila shaka vitendo vyote vibaya vinavyosababishwa na wanajeshi wa serikali ambao wanatumiwa kila kunapokucha kwa vyanzo vya kuongoza vitendo vingi vya ujambazi na unyanyasaji kwa wakazi, hasa katika vijiji vya Moba Poro na Kirungu ndani mwa tarafa ya Moba.
Nataka sema nini kwa wakazi wote wa Moba? Kama unaona mtu anakutrakase, kimbia mbio kia utuarifu, ma service yetu tekniki iweze kamubamba huyo.
Upande mwingine, familia ya Muhanga imefahamisha kama Muhanga atasafirishwa nchini Burundi ambako ataendeleza kupata matibabu kwa ombi ya madaktari wa afya katika hospitali kuu mjini Kirungu anakolazwa kutokana na ajali hiyo. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.